Mila za Kenya. Kaimu Waziri wa Usalama wa Ndani Dr. Fred Matiang'i alipongeza hatua hiyo na kusema itaendeleza umoja miongoni mwa Wakenya.
This recognition will go a long way for Kenyan nations to continue being included and involved politically, socially, and economically within the different levels of leadership, governance, and management of our great nation, Kenya. On behalf of all Kenyan nations, I would like to say a big thank you, asante sana, to His Excellency President Uhuru Kenyatta, Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i. God bless your abundances and may He add you wisdom and provide guidance to move our country to the next level.
Our brothers and sisters of Asian heritage have contributed to the development and growth of our country, and what they continue to do in investment, in education, in various areas that support our economy. It's therefore the wish of government that with this celebration and with this recognition, we will have increased integration of our brothers and sisters of Asian heritage into the country, so that they truly feel as part and parcel of Kenya's great family. No one should either discriminate against you, intimidate you, or exclude you unnecessarily from all the affairs of our nation. You should participate, you should feel majestic about it, because quite a number of you come from a heritage that participated in the liberation of our country, and many of you have contributed immensely to the growth and development of our nation.
Muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU umeikosoa serikali ya kitaifa kwa kupuuza mgomo wa wauguzi nchini na badala yake kuendeleza kampeni za kujipa uongozi. Katibu mkuu wa muungano huo Francis Atwoli amewataka washikadau husika kuangazia mgomo huo ambao uko kwenye mwezi wa pili badala ya kuendeleza tu siasa. Naye katibu mkuu wa muungano wa KMPDU Dr. Ouma Oluga ameikashifu serikali kwa kutochukulia kwa uzito migogoro ambayo inazingira sekta ya afya nchini, huku Wakenya wakiendelea kupoteza maisha yao.
The government are not those people who are doing politics. The government is not Uhuru and Ruto. We have civil servants. Civil servants should be able to engage the nurses union and reach amicable solution on this. That is the work of the civil servants. We have permanent principal secretaries, we have cabinet secretaries who are still in the office. They should be able to address that as a matter of urgency.
For 3 weeks now, I'm informed that there has been absolutely no meeting, and that is not right. That is not right when it's day 48. Kenyans are really suffering. Even the doctors are unable to cope with what is going on out there. I think it's time to have an end to this strike. It's time that the two parties agree. It's the same government that promised the nurses CBA. I think they had a return to work formula. Let them follow those things and make sure that the health sector is brought to some normalcy.
Wavamizi waliojihami kwa bunduki huko Baragoi, eneo la kambi ya Nyoka, waliwaua watu watatu waliokuwa malishoni na kutoweka na mifugo hapo jana. OCPD wa Samburu Kaskazini Alphonse Munga amethibitisha kisa hicho, ambapo miongoni mwa waliouawa ni mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 14. Wezi hao wa mifugo walifuatwa baadaye na mifugo kadhaa kuripotiwa kupatikana.
Nilipoteza kijana asubuhi ya leo pamoja na wenzake wawili. Niko na kasijana kidogo sana ambao walikuwa nimefanyia harusi kirasmi, ambao sasa iko miezi 6 tu ilikuwa amefanyiwa harusi, na sasa kifo basi alipata yeye asubuhi ya leo ndani ya mali yao.
Kuna watu wana njama mbaya ya kujaribu kufuruga amani katika sehemu hii, na hasa wakati ya siasa. Ni hapa kila wakati tukifikia karibu siasa, watu wanaanza, kuna watu wachache ambayo wanataka kupata faida.
Wameangamizwa. Saa hizi hatuna kabisa watu wa young people, hatuna kabisa youth, wameisha wote. Wenye wako ni wale viwete, wale kina mama wameachwa wadogo, hawana watoto, wamebaki na hawana wazee.
We engaged the raiders.
In a fierce battle and managed to return or recover all. During that contact, they shot dead three, whose bodies have been taken. Right now, they're on the way to Maralal.
Na mtazamaji, ni wakati wa kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tungali na taarifa nyingi hapa mtazamaji. Na katika sehemu ya mahojiano tunaye Benta Anyango Maura ambaye ni mwakilishi wa wanawake ama anawania uwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Machakos kwenye chama cha Agano. Na vile vile tutakuwa naye Samson Kimunge Kamau ambaye anawania UMCA Kitengela kwenye tiketi huru. Wataweza kuzungumzia amani wakati huu wa uchaguzi, wakati wa kampeni na kisha uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Usiende mbali.
This is KTN News.